Naam, ndugu Waislamu, moja katika hadithi ambayo ni ya hatari zaidi ni hii hadithi ambayo inanasibishwa kwa Mtume na maulamaa wa Ahlisunna wal Jamaa inayosema kuwa lau lam ub'athu fikum labu'itha fikum Umaru, laiti nisingepelekwa kwenu, laiti nisingetumwa kwenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angetumwa kwenu Umar bin al-Khattab. Hii ni hadithi tunaambiwa iko katika Sahihain al-Bukhari na Muslim, na hadithi hii ni ya hatari zaidi katika aqida ya Kiislamu kwa sababu Mtume ni rahmatun lilalamin, Mtume ni khatamul anbiyai wal mursalin. Mtume Muhammad ni nani? Ni rehma kwa ulimwengu wote. Mtume Muhammad ni nani? Ni khatamul anbiyai, ni mwisho wa mitume wote na mbora wa mitume wote. Sasa kama alisema kwamba laiti mimi nisingetumwa kwenu wangetumwa kwenu Umar, ina maana gani? Ina maana kwamba Umar alikuwa ana usawa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Sifa za Umar na sifa za Mtume ni sawa sawa. Laiti ikiwa sifa za Umar ni kidogo zaidi au ni dhaifu zaidi kuliko Mtume, hadithi hii itakuwa haina maana yoyote. Ama itakuwa Umar alikuwa sawa sawa na Mtume, au itakuwa Mtume kamzidi Umar, kwa sababu amesema ingekuwa mimi sikutumwa kwenu angetumwa Umari badala yangu mimi. Ina maana lazima Mwenyezi Mungu anatakiwa amtume mtu ambaye na yeye ni nani? Afdhalul awwalina, mbora wa wote, wal akharina, na watakaokuja, mbora wa watu waliotangulia na mbora wa watu watakaokuja. Pia amtume mtu ambaye atakuwa ni mwisho wa mitume. Pia amtume mtu ambaye atakuwa ni nani? Rahmatul lil alamina. Si hivyo hadithi hii itakuwa haina maana yoyote. Ndio nikasema ni hadithi ambayo ni ya hatari zaidi, lakini la kusikitisha ni kuwaona maulama wa Ahlusunna wal Jamaa kama huyu Ibn Taymiyyah akiipigia tantarira na anaizungumza sana, na maulama wa Kisuni wasiojijua wanaizungumza sana, hawajui katika kuizungumza riwaya hii na katika kuipigia debe riwaya hii kwa Waislamu ni kumdhalilisha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio nikasema mtume wa Waislamu anaitwa Muhammad bin Abdillahi na mtume wa Ahlusunna wal Jamaa ni Umar bin Khattab, kwa sababu Ahlusunna wanaamini kwamba lau lam ub'athu, kwamba mtume amesema kwamba laiti nisingekuwa nimetumwa kwenu, fikum la bu'itha fikum Umar, Umar angetumwa kwenu. Hadithi ni ya hatari sana. Ama hadithi nyingine inayosema ni kwamba mtume asema laiti ingekuwa utume unaendelea, lau kana nabiyu ba'di, laiti ingekuwa na mtume baada yangu mimi, la kana Umaru, angekuwa ni Umar. Pia ni ya hatari, na tunawasikia Ahlusunna wal Jamaa wakiizungumza riwaya hii kila wakati kwamba laiti kungekuwa na mtume baada yangu mimi angekuwa ni Umar, kuonesha kwamba Umar ni nani? Ni mtume, cheo cha utume anacho. Lakini tunaposema kwamba kuna hadithi inaitwa hadithi al-Manzila ambayo imepokelewa katika vitabu hivyo hivyo vya Ahlusunna wal Jamaa inayosema mtume akasema, ya Ali, ala amma tardha an takuna minni, wewe huridhiki kwamba cheo chako kwangu mimi ni sawa sawa na cheo cha Nabii Harun kwa Musa, isipokuwa la nabiya baadi, isipokuwa hakuna mtume baada yangu mimi. Wanasema ovyo katika hadithi hii, wanaichambua hadithi hii, wanaikataa kata kata, na wanaoikubali katika masuni wanaona kwamba hadithi hii haina fadhila yoyote kwa sababu Harun alikufa kabla ya Musa. Sijui wanatoa nyudhuru zote. Kwa hivyo tukasema hakika mtume wa Ahlusunna wal Jamaa ni Umar na mtume wa Waislamu ni Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib. Haya ndiyo matatizo tunayopata katika riwaya hizi tunazozisoma katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Naam, basi katika kitabu hiki cha Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan cha Ibn Taymiyyah, tukisoma katika ukurasa wa 67, ukurasa wa 67 unasema hivi: lau kana nabiyyu ba'di lakana Umar. Yani mtume anasema neno hayo kwenye riwaya ambayo imeandikwa hapa, iko katika Tirmidhi hadithi nambari 3687 fi babi manaqib Umar bin Khattab, na katika Musnad Ahmad juzu ya 4 ukurasa 154. Hii ni hadithi hasanun gharib wanasema. Ala hal.
Mtume ananasibishwa katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa kwamba amesema laiti kungekuwa na mtume baada yangu mimi angekuwa Umar. Hii ni hadithi kubwa sana. Sisi tunasema mtume kasema Imam Ali ni khalifa wa Waislamu baada yake yeye, lakini kila siku ni matatizo. Mashehe wanatufanyia kejeli, wanadharau, pamoja na kwamba riwaya ni sahihi kwa mujibu wa vigezo kwa vitabu vyao vya hadithi kwamba anta minni bimanzilati Haruna min Musa wa innahu la yanbaghi an adhhaba, haiwezekani mimi niende illa wa anta khalifati min ba'di, isipokuwa wewe uwe ni khalifa baada yangu mimi. Ni uteuzi wa mtukufu Mtume kwa Imamu Ali alayhi salam, lakini wanakuja kumnasibishia Mtume maneno kwamba kasema laiti kungekuwa na mtume angekuwa Umar, sio kungekuwa na khalifa au imam angekuwa Umar, lakini nasema kungekuwa na utume unaendelea basi Umar angekuwa ni mtume. Ndio nikasema mtume wa Waislamu anaitwa Muhammad bin Abdullah, mtume wa Al-Sunna wal Jamaa ni Umar bin Khattab. Sasa sikiliza maelezo anayoyatoa Ibn Taymiyyah hapa katika kitabu hiki hiki Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan. Wa kana Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu yaqul ma kunna nab'ud anna as-sakinata tantiqu ala lisani Umar, tulikuwa hatubishi kwamba utulivu ulikuwa unaongea katika ulimi wa Umar. Yani Ali kazi yake yeye na yeye ni kumsifu Umar tu. Thabata hadha anhu min riwayati Sha'bi, ati imethibiti maneno haya Ali katika riwaya ya Imam Sha'bi, lakini wakati huo huo haikuthibiti kwamba ati mtume kasema kwamba Ali hawezi kuondoka isipokuwa Ali ni khalifa wake. Riwaya imethibiti katika vitabu vyao, lakini hapa waqala Ibn Umar, asema Ibn Umar, ma kana Umar yaqulu fi shay'in inni la arahu kadha illa kana kama yaqul. Kwa hivyo kila alichokuwa kikisema Umar, mimi ninaona ni hivi, basi inakuwa ni hivyo hivyo, yani Mungu anakisadikisha. Manake kama kuna kupindukia mipaka kumsifu Umar na kumpa utume, basi maneno haya yanampa utume Umar na yanamfanya kwamba yeye ndiye hasa aliyechangia Qur'an al-Karim. Pamoja na kwamba Qur'ani yakataa kama tulivyosema, lakini Sunni, Ahli Sunna wal Jamaa bado wanathibitisha kwamba Umar katoa mchango mkubwa sana katika sheria ya Uislamu, katika Uislamu na katika kushuka kwa Qur'an al-Karim, jambo ambalo kama si uzandiki ni ukafiri. Naam. Kwa kumalizia, ndugu Waislam, nitamaliza kwa kitabu cha maisha ya Imamu Ibn Baz aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia, ukurasa wa 23 kwenye mlango unaosema sur'atu istihdharihi liladilla. Alikuwa anaweza kufanya dalili, kutoa dalili haraka haraka, alikuwa na uwezo wa kustadili haraka haraka. Moja katika sifa za Bin Baz. Anaelezwa hapo namna gani aliulizwa kuhusu thumma suila samahatuhu, aliulizwa samahatuhu faajaba anna dhalika lahu aslu fi sahihain fi qissati taubati Ka'b bin Malik. Anaendelea mpaka akaja huku mwisho kisa kilinukuliwa kutoka kwake, nukila ahaduhum au naqala ahaduhum maqulatan, mmoja wao alinukuu baadhi ya habari hapa, an baadhi ahli ilm, kwa baadhi ya watu wa elimu. Mafaduha, maneno hayo yalikuwa mradi wake ni kwamba lau lam nukhbara, lau kama hatukuambiwa bikhitami annubuwa, kwamba kuna mwisho wa utume, la qulna inna ibn Taymiyata nabii, tungesema kwamba Ibn Taymiyyah ni nabii. Kwa hivyo walichokiogopa ni kwamba mtume ni mwisho wa mitume, kwa hivyo hawakumpa utume Ibn Taymiyyah, lakini alikuwa anastahiki kuwa ni mtume. Kule tumeona kwamba Umar alikuwa anastahiki kuwa ni mtume kwa dini hii ya Kiwahabi na ya Kiansari Sunna. Na sasa tunaona kwamba hata Ibn wako tayari kumpa cheo cha utume, lakini wanaogopa kwamba tayari wamekwisha kusema kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Kwa hivyo asema fa'uristu al-ibara ala ba'd ahli al-ilm, nilipeleka hii habari hii kwa baadhi ya maulama, fabalagha fi inkariha, wakaikataa habari hii kwamba laiti ingekuwa utume unaendelea basi angekuwa Ibn Taymiyyah. Wa ariztuha binafsi ala samahatihi, asema mimi mwenyewe nikapeleka swala hili kwa Bin Baz rahimahullah, nikamwambia watu wanasema kwamba law lam nukhbar bi khitami nubuwa la qulna Ibn Taymiyyah nabii, laiti ingekuwa hatukuambiwa kwamba kuna mwisho wa utume basi Ibn Taymiyyah angekuwa ni mtume. Fatabassama dhahikan, Bin Baz akatabasamu akacheka. Ina maana alikubaliana na mawazo mwanafunzi wake alipomuuliza swala hili. Naam, waqala ma maanaha, akasema hayo aliyoyasema kwamba naam, ndiyo, lidhalika aslun, hayo kwa Bin Baz, hayo kuwa Ibn Taymiyyah aweza akawa mtume yana asli katika dini yetu, dini ya Ahli Sunna wal Jamaa. Thumma dhakara hadith, kisha Bin Baz akataja hadithi ile ya Umar ambao ni hadithi dhaifu, tutakuja kueleza inshallah.
Katika audio zitakazokuja udhaifu wa riwaya hii ambayo unamuona Bin Baz hapa ameitumia na unaona kule Ibn Taymiyyah akazitumia kuonesha kwamba lau kana ba'di nabiyyu lakana Umar al-Khattab, ingekuwa kuna mtume baada yangu mimi angekuwa ni Umar. Riwaya hii ni dhaifu, riwaya hii ni mukhtalaka, imetungwa tu na Ibn al-Jauzi ameidhoofisha, As-Suyuti ameidhoofisha na maulama kadhaa wale wenye kujitambua wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wamedhoofisha riwaya hizi, lakini kwa sababu Umar kwao lazima awe ni mtume au Ibn Taymiyyah kwa masalafi lazima awe ni mtume, wamesema jambo hili lina asli. Asli yake ni kwamba ikiwa Umar aweza akawa ni mtume, kwa nini Ibn Taymiyyah asiwe ni mtume? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hivi ndivyo mawahabi na masalafi au hao wanaojiita Ahlusunna wal Jamaa, mara nyingine maana yake huchukua mwavuli wa Ahlusunna wal Jamaa, wanajivika mwavuli huu. Naam, wametufikisha kwamba Umar bin Khattabi anakuwa ni sharik katika utume, na aya za Qur'ani zimeshuka kwa utashi wake, kwa mawazo yake, kwa maoni yake. Hata Mungu alikuwa akimfuata Umar kwa mujibu wa itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo kwa ufupi, Umar bin Khattabi ndiye alikuwa ni mtume. Mfano wa hayo iliposhuka aya wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, yani Umar alimwambia mtume kabla ya hii kushuka, akamwambia tufanye ala natakhidhu maqama Ibrahim musalla, kwa nini mtume tusiifanye hii sehemu ya kisimamo cha Nabii Ibrahim kuwa ni sehemu ya kusalia? Ikashuka hiyo aya wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, kwamba pafanyeni pale alipokuwa Ibrahim anasimama kuwa ni sehemu ya kusalia, kuonesha kwamba hata Mungu Allah, Mwenyezi Mungu atusamehe, astaghfirullah astaghfirullah, alikuwa akifata matamanio na mawazo ya Umar. Au katika ayatul hijab alikwenda Umar akamwambia, ya Rasulullah, ihjib nisaak, wafunike hijabu wake zako, mbona wanakwenda vichwa wazi hivi hivi, wanambwinga huku na huku wakiwa vichwa wazi, wape heshima kidogo kwa kuwavika hijabu. Yani Umar anamfundisha mtume namna ya kukaa na wake zake, anamfundisha mtume sheria ambayo kuwa haijui mtukufu Mtume Muhammad. Mimi najiuliza kwa nini basi Mwenyezi Mungu asimtume Umar moja kwa moja akamtuma Muhammad, na ametuambia kwamba inna Allaha a'lam haithu yaj'al risalatahu. Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu ajua zaidi wapi aiweke au apeleke ujumbe wake, lakini kaupeleka kwa Muhammad, hakupeleka kwa Umar. Sasa kuhangaika kwenu kutaka kuthibitisha kwamba Umar lazima alikuwa anajua zaidi kuliko mtume ni upotovu mtupu na uzandiki. Naam. Kwa hivyo kusema kwenu kwamba lau kana ba'di nabiyyu lakana Umar ni hadithi dhaifu, ni hadithi ambayo imetungwa na mazandiki, lakini kwa sababu imezungumzwa juu ya fadhila za Umar munaishikilia, munaishikilia, munaishikilia. Laiti ingesemwa haya kwa ajili ya Ahlul Bait alayhim salam, msinge kubali, mngeendelea kukataa na kuwakashifu Shia kwamba wanafanya ghulu, wanapindukia mipaka kwa kuwasifu Ahlul Bait alayhim salam. Hadithi hizi ni dhaifu, tutamalizia mdahalo huu kwa kuja kuzidhoofisha, ingawa Ibn Taymiyyah anazikubali hadithi hizi na Bin Baz anaonekana anakubali hadithi hizi. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.